Akasema kwa mwanadamu amepewa kufunuliwa kwa sababu huyu mnyama ndiye aliyeleta utawala wote wa kuhakikisha wanaitumikia sanamu ambao hii sanamu ya mnyama aliyoisimamisha.
Sawa.
Na mnyama huyu watu alileta vitu vingi, sigara, ulevi, pombe hayo mapombe hayo, madawa kulevya, yani madawa ya kulevya akaleta na nani na hivi mchezo ya karata, madrafti haya hivi vya kucheza cheza hivi, kwa sababu hivyo vyote alivyoviandaa mpira ni huyo mnyama.
Mm. Sawa. Mm. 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 Sawa.
So nasikia wachezaji anakuambia mimi ni mnyama au huyo mnyama huyo, yani
Eh. Kwa maana ya sifa. Mm.
ndio huyo mnyama, huyo mnyama aliyetoka baharini.
Mnyama mkali.
Alikuwa na mnyama mwingine, huyo mnyama alikuwa akimsujudia huyo mnyama, huyo alikuwa anamsujudia huyo.
Mm.
Basi sasa hapa hapo huyo mnyama wakati amekaa, mimi nilikuja kushangaa, sijui niseme au sijui niache.
Mm. Ndio. Sema.
Yani akaja kuletwa, yani mtu amevaa kofia imeishiria humu,
Mm. Mm. Kofia? Mm.
yani ikaletwa kofia imeishiria humu, unaona.
Mm. Mm.
Akaja sasa, alipotokezea hapa hapo akatokezea waliovaa kofia za namna hiyo na kanzu mpaka chini, unaona sasa.
Yeah. Mm.
Lakini hapa hapo akatokezea mtu mmoja ambaye aliniambia kwamba huyu ni mkubwa, ana kofia imetengenezwa yani ndefu sana, alafu wote walikuwa wamevaa rozari shingoni.
Mm. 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 Sawa. Sawa.
Wote wamevaa rozari.
Mhm.
Sasa walipoletwa, waliletwa yani zaidi, yani waliletwa zaidi ya watu 20 ambao walikuwa ni wakubwa, lakini hapa hapo wakatokezea ambao walikuwa wamevaa yani nguo nyekundu, kanzu nyekundu, yani nyekundu kama unavyoona damu, wakiwa wamezunguka wengi.
Wako pale. Mm.
Hapa hapo katokea mkutano mkubwa wa watu wengi ambao wamechanganyikana, ni wa kiume na wa kike.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, wakiwa wa kike walikuwa wamevaa vitambaa yani vinaanzia humu vyeupe, yani vyeupe kabisa, na wao wamevaa nini, kanzu nyeupe.
Mm. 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 Yeah. Mm. Sawa. Mm.
Wakaletwa watu wengi, umati wa watu. Ina maana yani tuseme kwamba basi wakawa yani wamekuja moja kwa moja, kwa sababu yule mnyama aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi, huyu mnyama aliyekuwa naye amepiga magoti kwa kumsujudia huyu mnyama.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu huyu mnyama ndiye alikuwa na mamlaka yote.
Mm.
Sasa hapa hapo wakatokezea yale wale yani tuseme kwamba yani mimi niliona kwamba huyu aliyeletwa ambaye alikuwa na lile kofia lirefu, unaona sasa, au walikuja yani tuseme kwamba yani walikuja yani ina maana kwenye hesabu ya kawaida kwenye 20 au kasoro 20 wale watu wa idadi yao, yani kwenye watu 20 au kasoro ya watu 20.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Idadi yao. Sawa. Mm.
Unaona sasa jinsi walivyokuwa wale wote wamevaa zile kofia, yani wana mamlaka makubwa, yani kofia ile imechongwa mpaka yani inachongwa mpaka juu hivi, yani inaenda kuishiria huku juu, lakini ikifika humu katikati ni kubwa, ikifika hapa ni kubwa, imefunika mpaka humu.
Mm. Sawa. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Unaona sasa.
Mm.
Alafu wamevaa rozari zao, rozari kubwa.
Tafsiri yake kwa hapa duniani ni wakina nani?
Tafasiri yake yani tafasiri yake ni mapapa, kwa sababu ninaona kwamba utawala wake jinsi alivyokuwa amevaa ni papa, lakini nikaja kugundua hawa ambao walikuwa wamezunguka wengi, yani hapo nikija kusema hapo nitakupanulia sasa, kwa sababu wale ambao walikuwa hesabu ambao haifiki 20, wale ambao ni mapapa walikuwa wamezunguka, yani wamezunguka moja kwa moja
Mm. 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 Mm.
kwa yule mnyama,
Sawa.
wamezunguka, maana mnyama aliwapa nani utawala wao wote wamezunguka, halafu wao wote wamezunguka, vile viti vyote vikaletwa.
Mm. Sawa. Sawa.
Vile viti vilivyoletwa, wale wote walikaa katika kwenye viti vyao.
Mhm.
Unaona, wale mapapa wote walipoletwa katika kwenye viti vyao vyote, Basi hapa hapo wakatokezea sasa wale waliovaa kofia zilizo hizi kama kibaragashia, na zenyewe zilikuwa ni nyekundu kichwani.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Basi wakaletwa, tuseme kwamba hao ndio maaskofu.
Ah, sawa.
Basi lakini wale ambao ni mimi niliuliza, unaona, hawa nikaambiwa kwamba hawa ndio makardinali, ambao makardinali wanamfuata huyu papa, unaona.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Alafu hapa hapo wanatokea ufalme mwingine wa maaskofu, unaona, na grupu lingine.
Sawa. Mm.
Hapa hatujafika katika mapadri na wengine ambao wana vyeo, maana vyeo vimejipanga panga hapo.
Sawa.
Basi na wao wakaletwa. Ina maana sasa au hawa ambao wana vyeo vya ngazi za kuanzia kwa papa kushuka kwa kardinali kushuka mpaka kwa askofu mpaka kuja kufika kwa mapadri, masista.
Mm. Mm.
Basi ndipo niliposema basi,
Mm.
kwa sababu yani dunia imejaa mapadri, yani tuseme kwamba kama Dar es Salaam nzima ni yani mkoa mzima unajaa watu mapadri na wasista, yani mkoa mzima unajaa wakiwakusanya dunia nzima
Mm. Mm. Sawa. Kwa hiyo wale waliokuwa wanavaa hivi ile nini kitambaa ni masista.
kile kitambaa kile cheupe, yani ni masista ndio walikuwa wamevaa hayo masista wengi sana sana.
Ah, cheupe. Ah, sawa. Mm. Mm.
Basi walipokuwa wamekusanyika, yani watu umati wa namna hiyo mkoa mzima, basi akasema kwamba angalia amri iliyotoka ya kwamba watu hawa wazuiliwe wasihoe wala wasizae.
Mm. Sawa.
Aya, tukaja kuangalia ile amri ilinatoka katika kwa yule mnyama.
Mm.
Kumbe yani ile yule mnyama alisema kwamba mimi nina siku nyingi, aliwaambia, anawaambia wale mapapa, mimi nina siku nyingi.
Mm. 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 Mm.
Sasa aliposema kwamba mimi nina siku nyingi, hapa so naona utawala wa wale mapapa waliokuwa wamezunguka,
Mm. Yeah. Mm.
wakaletwa sasa
Mm-hmm.
ambao walikuwa ni matowashi wa kwanza, ambao ni malkia wa kwanza.
Mm. Sawa. Mm.
Anasema huu ndio utawala wangu wa kwanza. Unaona sasa yule mnyama
Mm. Yaani hapo anamaanisha tangu kuumbwa, yani walivyoanza wao falme zao miaka hiyo.
na yeye na yeye akaanzisha, yani mtu asioe, yani katika kundi lake ambalo yeye alilianzisha ili liwe katika utawala.
Mm. Mm. Sawa.
Yani yeye anasema kwamba katika utawala wangu na sheria yangu, yule mnyama, hakuna mtu atakayeoa atakayeolewa, bali mimi ninakupa ukubwa katika kukutunika katika ukubwa wangu.
Mm. Mm. Mm.
Nikikupa ukubwa wangu hautakiwi kuoa wala kuolewa.
Sawa.
Unaona sasa, akawaleta wale matowashi ambao walikuwa ni matowashi wa mwanzo kabla Yesu hajaja.
Mm.
Kumbe hivi yani nikaja kuuliza malaika, inakuwaje sasa hao wameletwa mapadri pamoja na mapapa wote grupu lao kwa ajili grupu lililojitenga kwamba lenyewe alizai lenyewe alifanyeje, hawaoi wala kuolewa.
Mm. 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 Yeah.
Unaona sasa.
Mm.
Sasa yani ili grupu lililokuja ambalo yani ameongea kwamba utawala wangu sio kwamba ni wa kwenu wa leo, kwamba mimi niliweka mikakati ya kwamba niliweka sheria ya kwamba hakuna mtu yoyote atakayeoa wala kuolewa atakayenifuata mimi, bali mimi nitampa ukubwa.
Mm. Sawa.
Unaona, yani yeye anakupa ukubwa ili unaifuata sheria yake.
Sawa.
Unaona sasa, alipokuwa akisema, mimi niliuliza hawa walioletwa na waliokuwepo wamezunguka, je, hawa walioletwa kwa sasa hivi kuzunguka kile kiti, unaona, cha yule mnyama, na ninaona hao wanyama wawili, mmoja amesujudu, mmoja yuko kwenye kiti.
Mm. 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 Mm.
Akasema huyu aliyekaa kwenye kiti ndiye mkubwa, huyu ni mdogo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu sasa akasema kwamba huyu utawala wake, unaona kwamba yeye hakuanza wakati wa nini, wa kipindi cha mapadri.
Mm. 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 Mm.
Aliuanza zamani kuandaa watu wasioe, watu wasiolewe.
Eh. Sawa.
Unaona? Na kipindi hicho akasema kwamba tangia kipindi hicho watu walio wengi walikuwa wametiwa katika utasa,
Eh. Mm.
hata yani Elizabeth anaye alikuwa ametiwa utasa wa namna hiyo kwamba wasipate mtoto.
Mm. Sawa.
Hata Zakaria Alikuwa wako katika kwenye sheria zao za nani
Mm.
sheria yao ya huyu mnyama.
Sawa.
Unaona, mtu ambaye anafukiza uvumba ambao ni towashi atakiwa kufanyaje?
Mm.
Au walikuwa naitwa malikia.
Sawa.
Unaona, wao walikuwa ni wanaitwa malikia. Kumbe na Sauli Paulo na alikuwa katika kwenye grupu lao kwanza kabla Yesu hajafanyaje hajaja.
Mm.
Ilikuwa ni grupu lao la kutokuoa.
Ah, sawa. Sawa.
Sasa mimi nikauliza sasa, ina maana hawa watu wanaishi katika njia gani kwa kuishi mpaka bila kutamani mtoto?
Mm. Mm.
Akasema sheria yao ni kubwa, utamsikiliza atakavyoenda kusema. Yule mnyama aliposema kwenye kiti chake cha alichokuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi, alisema kwamba ni nani ambao anaruhusu kuoa?
Mm. Mhm.
Mimi niliona matoashi wote wanainama.
Mm.
Walipokuja kuinuka, waliinuka na sauti moja, wanasema hayupo wa kuoa.
Mhm.
Akauliza swali la pili akasema ni nani wa kuolewa?
Mm.
Kumbe hapa anauliza katika grupu la nini? La mapadri. Wakatokezea sasa. Unaona yani miujiza ya Mungu, yani ya Mungu ilivyo. Yani hapa akiongea kitu kinapotea ghafla.
Sawa.
Lakini neno linapokuja watu wanakuja umati, wakarudi umati wa padri na wasista.
Mhm.
Sasa sauti za masista ndizo zilizokuja zinapaa sana kwa juu kwamba hatuolewi, yani sauti nzuri nyororo, yani ikaja sauti moja, yani wanaongea kwa sauti moja, hatuolewi.
Mm. Moja. Moja. Mm.
Kwa hiyo mkataba ukawa umefungwa, hakuna mtu atakaye taka ukubwa kupitia katika mnyama huyo ambaye ataoa wala kuolewa.
Sawa.
Sasa mimi nikauliza, nikamuuliza malaika, ni kwa nini anakataza wasiolewe?
Mm.
Unaona, ni sababu gani?
Mm. Mm.
Kwa sababu watu sana wahitaji Saa watu ni watu, ina maana sana hitaji watu waongezeke ili wafanye utawala.
Eh. Mm. Mm.
Kwa nini anawazuia wasioe?
Yeah.
Akasema kwamba utawala wa huyu mnyama unatoka katika kwenye utawala wa kishetani.
Mm.
Ina maana kama unatoka katika kwenye utawala wa kishetani, Mungu aliposema kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia kama mchanga wa bahari.
Mm.
Kwa hiyo shetani naye anakuja kwa ajili ya kuisimamisha kazi ya Mungu ili kusudi yeye alete ratiba zake mwenyewe za kwamba watu wasioe wala wasiolewe.
Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Unaona?
Sawa.
Basi nilipokuja kuangalia ulikuwa ni umati mkubwa sana wa watu, yani wanawake wa mama hawa ambao wao hawakuzaa, yani nao yani matowashi, yani tuseme kwamba yani
Mm. Mm. Mm.
karibu tuseme Tanzania inaweza kujaa, Tanzania nzima,
Dunia nzima. Namaanisha watu wa dunia nzima kwa mfano waliokusanywa pale kwenye picha ile.
taifa yani kuchanganya na wale matowashi ambao walikuwa ni mamalikia wale, kuchanganya na mapadiri, na mpaka sasa hivi yani ukija kuangalia sasa hivi Roma inazalisha, yani inazalisha kwa kasi kuliko hata kipindi cha nyuma.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Upadri ulikuwa ni mgumu, sasa hivi ni legelege, hata masista wanazidi kuzalisha kwa spidi kali
Ah. Mm. Sawa. Mm.
kwa sababu wanajua kwamba mwisho wa dunia. Basi akanionyesha katika utawala huo, alipomaliza kunionyesha katika utawala wa watu hao, sasa akaja kunionyesha aliyekuja kukirisi, aliyekuja kulisi lile jina la utumishi, jina la Paulo, aliyekuja kunionyesha ni Papa Benedikto Paulo wa kwanza.
Mm. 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 Ah, sawa.
Yaani lile jina la Paulo wanaliweka kwa sababu yeye Paulo walimkata kichwa gerezani.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Yani akanionyesha tena Paulo na watu waliokuwa wamewakusanya wengi, wote waliwaweka gerezani, waliwatoa usiku.
Mm.
Wewe, niliona maajabu.
Mm. Ndio.
Watu wa Mungu wameuawa kweli.
Mm.
Utawala wa Kiroma
Mm.
unaua sana watu wa Mungu
Sawa.
mpaka leo hii.
Mm.
Malaika alinionyesha akasema kwamba ngoja uje uangalie utawala huu unavyoua. Yani wao mpaka leo hii aliniambia kwamba itatokea wakitaka wanataka yani Biblia itumike, Biblia yao.
Sawa. Sawa.
Watumie Biblia yao dunia nzima.
Mhm.
Na wao yani akasema kwamba itakuja mapinduzi katika, wanataka yani wao watu wote waamini dini yao, kwa sababu mnyama alisema, akasema ngoja uone mnyama atakachotamka.
Mm. Mhm. Mm.
Basi nilipokuja kuangalia kaona mnyama tena amekaa katika kwenye kiti chake cha enzi, na mnyama yuko chini, yule ameanguka chini.
Ndio.
Alipokuwa ameanguka chini yule mnyama, ndipo nilipoona yule mnyama anaenda kuuliza yule mnyama, akasema, yawezekanaje mwanadamu ambao mimi nimempandisha katika kwenye cheo chake, alafu igawanyike ufalme mwingine wa kuja kuniondolea kiti changu?
Mm. Yeah.
Nikamuuliza malaika, kiti chake mbona yeye amekikalia huyu mnyama?
Mhm.
Alafu ni ufalme gani ambao unakuja kumuondolea hicho kiti chake ambaye anaukatalia ili usiwepo?
Mm.
Akasema kwamba hicho kiti ambacho anakipigania hapo, yeye anatangaza mauti ya
Mm. Mm.
wafuasi wa mwanakondoo ambao ni Masihi.
Mm. Ndio.
Yani hapo anataka wapoteze wote ambao watakaye mkiri mwanakondoo, anataka wote wafanyeje?
Mm.
Wote wapotee, yani asionekane mtu yote.
Sawa.
Basi hapa hapa akaendelea kumwambia yule mnyama akasema, ayawapasa wote waliomfuata ambao wamefuata utawala wa huyo Masihi wote kuuawa.
Mhm.
Huyu mnyama akakubali,
Mm. Sawa.
akainama, akasujudu. Basi kaja kuangalia, tukarudi, akaja kunionyesha, nikamuuliza sasa, hawa watu walioletwa ni wakina nani ambao wako wanateseka?
Mm. Mm. Mhm.
Unaona, watumishi wa Mungu ni wengi, ni wengi, waliuawa wengi,
Ndio. Sawa.
waliuawa watu wengi, mtu asija akakudanganya.
Mm.
Yaani watu wengi ambao waliuawa.
Mm.
Kwanza nisomea hapo katika Ufunuo, tutasoma Ufunuo hiyo Ufunuo 13. Unaona?
Mm. Ufunuo 13.
Ujuangalie
Mm. Kwanza mstari wa ngapi?
anzia mstari wa kwanza.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uweza Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Mnyama wa pili.
Fuata mnyama wa pili huyo. 11.
Mnyama wa pili. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akinena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Amina. Unaona sasa, yani huyo mnyama aliyekaa kwenye kiti na huyu aliyekuwa hapa, huyu aliye chini anamsujudia huyu. Unaona, ina maana huyu ndiye mkubwa ambaye alitamka, yani aliyetamka akasema kwamba anamwambia huyu ambao kila mmoja atakayemfuata Masihi anamjua vizuri, atakayemfuata Masihi sharti ni kuuawa. Yaani yoyote atakayemfuata Masihi sharti ni kufanyaje? Ni kuuawa.
Wow.
Fungua Ezekieli 37.
Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwapo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu akauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, kutoka pande za pepo nne, ewe pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitawawekeeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Vijiti viwili.
Amen. Kwa hiyo yani hapo unapoenda unaona sasa, yani twende hapa Matendo ya Mitume sura ya 3, tutaanzia mstari wa kwanza. Unaona, ili nikuletee ushahidi ulio sawa.
Matendo ya Mitume sura.
Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Amin. Hapa hapo nenda tena hapo, songa hapo Matendo sura ya 4 anza mstari wa kwanza, uangalie sasa huyu mnyama alichokifanya dunia hii.
Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu.
Haleluya.
Amen.
Hapa hapo unaona sasa, alisema kwamba mtu yoyote atakayemfuata Masihi sharti auawe.
Ndio.
Sharti ni kufanyaje?
Wow.
Anamwambia huyu mnyama, ambao huyu mnyama anasababisha vita iliyo kali sana mno.
Yeah.
Huyu mnyama ndiye aliyeleta kusainisha hiyo siku tulipokuwa pale, nikiangalia kule sehemu ambako alikuwa ameniweka kwa ajili ya kuangalia matukio ya namna hiyo. Ina maana sisi tulikuwa tunakaa, yani upepo ulikuwa unakuja, lakini ni upepo wa kimungu.
Sawa.
Unaona pale ndipo yani nasikia mimi kama kuwa na mawazo fulani, unakuja upepo unapita, nguvu zinaingia zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo yani akabidi amwambie huyu mnyama. Huyu mnyama alipomwambia kwamba yampasa nendo kumvike kofia. Unaona sasa, yule ambaye alikuwa ni Papa Benedikto Paulo wa kwanza.
Mhm. Eh.
Kumbe Paulo alikuwa gerezani siku hiyo. Ndipo alipokuwa gerezani, mimi nikaja kuona Paulo alikuwa gerezani. Paulo alikuwa amefungwa minyororo, walikuwa wamemfunga minyororo.
Sawa.
Sasa alipokuwa mule gerezani, hapa hapo nikaona yani malaika, yani huyu ambao ni mnyama huyu alichukua malaika, yani ambao ni malaika wao ambao ni jini, ambaye ana kanzu ameshika upanga.
Yeah.
Akaenda naye ameshika upanga.
Mm.
Alipofika pale katika kwenye mlango ule ukajifungua.
Mm.
Akafika katika mlango mwingine ukajifungua. Ina maana ilifunguka milango mingapi?
Mm.
12 siku hiyo ambayo ni ya gereza.
Sawa.
Walikuwa wamemweka Paulo.
Mm.
Sasa Paulo alipokuwa amemweka kumfunga hiyo minyororo, alipofika yule malaika wa kishetani pamoja na huyu mnyama ambao walikuwa wanaenda kumuondolea utawala alafu na kuchukua jina lake ili kusudi wapoteze ulimwengu moja kwa moja.
Mm. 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 Sawa.
Alipofika pale yule Paulo alikuwa ameinama, lakini alipokuwa ameinama, alipoona huyu mnyama anakuja na upanga, Paulo alisimama.
Yeah. Mm. Mm.
Aliposimama pale mole kwenye gereza, sasa huyu mnyama amesimama pale, huyu mnyama aliyekuwa naye huyu akaamurisha moja kwa moja Paulo akatwe nini?
Mm. Mm. Mm.
Kichwa.
Mm.
Akakatwa kichwa. Kwa hiyo alipokatwa kile kichwa, kumbe huyu alipomaliza kumkata kichwa Paulo huyu mnyama alichukua kichwa.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Sasa walipoleta kile kichwa wamekininginiza mpaka kwa yule mnyama aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi, kile kichwa.
Mm. Mm.
Alafu damu ya Paulo haikuonekana kwa sekunde hii moja.
Moja. Mm.
Nikaja nikauliza kwamba mtu amekatwa kichwa, mbona damu sikuiona?
Yeah.
Ndipo aliponiambia kwamba damu ya Paulo haitakiwi hata shetani kuinywa, bali damu ya Paulo hii ndio itaenda kumwagika juu ya uso wa nchi kwa ajili ya mateso ya wote watakao mkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Na hiyo damu. Basi sasa kumbe nikaja kuangalia ile damu ililetwa katika kwenye chombo ambacho kinafanana kama kibuyu.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Kimebebelewa na yule malaika ambao ni malaika mchafu, yani wale wa kishetani.
Yeah. Jini.
Jini amekibebelea kile kibuyu, amekiweka kichwani, amebeba, akakileta kile kinani, akaja akakiweka juu ya yule mnyama,
Mm. Yeah.
kimejaa damu ya Paulo.
Mm.